Naam, turejelee taarifa inayohusiana na masuala ya Addis Ababa. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amemsifu Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kwa juhudi zake katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC licha ya kushindwa na mgombea wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf. Kindiki aliangazia kwamba Kenya ilijituma vilivyo katika kampeni za kuyapongeza mataifa yaliyomuunga mkono Raila. Mwanahabari wetu Vera Moraa na maelezo zaidi.
Akihudhuria ibada katika kanisa la Ndemwene Methodist huko Imenti Kusini, kaunti ya Meru, Naibu Rais Kithure Kindiki amesema Kenya bado ni taifa la kujivunia licha ya kushindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika uliofanyika Addis Ababa siku ya Jumamosi.
Tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate.
Alishikilia kuwa Raila anasalia kuwa mgombea mwenye nguvu zaidi kuwahi kuwasilishwa na serikali ya Kenya katika kura za AUC na kuongeza kuwa matokeo sasa yatatumika kama fursa ya kubaini kipi taifa la Kenya litafanya vyema katika siku zijazo. Ili kuganga yajayo, Naibu Rais Kindiki amemtaka Odinga kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed.
Vera